Bila shaka ni dhahiri shahiri kwamba mashabiki wamerejea kwenye soka kwa wingi. Hii ndio taswira katika michuano hii ya usiku, huku mashabiki wakikata kauli kushabikia timu zao badala ya kukerwa na msongamano wa magari baada ya kutoka kazini. Kama ada, mashabiki wa AFC Leopards almaarufu kama Ingwe na mahanjam yao hufanya mandhari ya usiku yakawa nadhifu.
It's easier for most people to come and watch the games on a midweek. And international standards, really, they are midweek games.
Katika michuano ya bara Uropa, mechi nyingi husakatwa usiku, hivyo basi kwao si jambo geni. Japo hapa nchini ni msimu wa kwanza kwa michuano hii kuandaliwa usiku.
One of the reasons why the fans have come to the field is the quality of the Premier League.
Hata hivyo, changamoto kubwa ni kwa wasimamizi wa uga huu kubuni mahala pengine pa kuegesha magari, kwani nafasi hazipo tena ng'o. Kuwasili kwa wingi kwa mashabiki ni afueni kwa vilabu hivi vya kijamii kifedha. Kando na hayo, AFC Leopards ilitoka sare tasa na wanamvinyo Tusker hapo jana, japo timu zote mbili zilikuwa na nafasi kadhaa za wazi.
Hawajapata uzoefu, experience ile unaongea juu yake inatusumbua, but I'm saying with time.
Kumekuwa na shida kidogo upande ya finishing, alafu pia kidogo Emeka hakuwa at his best.
Baada ya raundi nne ya michuano, Tusker katika nafasi ya 4 katika msururu wa jedwali, huku AFC Leopards akiwa katika nafasi ya 6 kwa jumla alama 7 sawia na Shaka Ruturi, japo na tofauti ya mabao. Hassan Juma, KTN Leo Michezo.